Na goli na wote wamefunga.
Ndio.
Umewaona?
Utabiri wako uko sawa kabisa.
Utabiri uko sawa. Na kikosi nimepanga kama kawaida. Na umeona?
Ndio.
Mkude Mzamiru kazaliwa upya Mzamiru.
Ndio.
Kazaliwa upya.
Shomari Kapombe anatoka kwa majeruhi ya kiwango bora sana.
Ana miaka 17 22, mimi sielewi miaka yake.
Yule.
Yaani huyo ukimgusa huyo umeona mambo yake.
Bwana.
Na sababu umeiona.
Ndio.
Baada ya kuingia Banda kazi imekuwa ngumu sana.
Sawa.
Kazi imekuwa ngumu. Kwa kweli mwana Simba nguvu tunazo nyingi sana. Na hatuishiwi nguvu.
Kweli.
Sio kwa mechi hii, hata iliyoisha tulifungwa tukapoteza tukakubali. Hatulalamiki. Tumekuja kwa wingi leo, uwanja umeuona.
Nini unaweza kumwambia mtani sasa baada ya ushindi huu mkubwa kabisa?
Sasa mtani bwana, kilichobaki ni pointi 3 tu juu. Sasa hivi tunamuongoza goli 4. Tuna goli 10 na zilikuwa 8, 8 toa moja ya kwake, tuko draw. Tunaongoza kwa goli 4 juu. Juu yake tuna goli 4. Yeye anatuongoza goli pointi 3 tu. Kwa hiyo kilichobakia ni pointi 3.
Mchongo.
Tukishamfunika pale, marefa wataelewa kwamba Simba anacheza mpira halali.
Na mchezo na Singida Big Stars unaofuata.
Nafikiri tarehe 9.
Yes, si aina ya mchezo ambao pengine unaweza kuwarudisha nyuma kama ilivyokuwa kwa Azam FC.
Yaani Singida Big Star ni timu nzuri kama Mtibwa. Na Simba anapenda timu inayochezea mpira chini. Simba hapendi timu za kubutua butua.
Ndio.
Umeona faulu za leo. Timu Mtibwa wote waliopigwa faulu ni wageni geni wale. Wakina nani kutoka nani Pokosti hawajui mpira wa Mtibwa. Kitenge yule hajui mpira wa Mtibwa.
Kitenge ndio.
Mtibwa anachezea mpira.
Sawa.
Unaona bwana? Sasa Simba anapokutana na Singida nani na Singida Big Star, mpira unakuwa mtamu. Ile nafasi walionayo nafikiri nafasi ya 6 au ya 7.
Ndio.
Kitu kama hicho. Wako hapo juu pointi kama 13 hivi.
Singida wako nafasi ya 8.
Aha, yani wako hapo hapo. Sasa watarajie kushuka chini kabisa mpaka kwenye nafasi ya 12.
Sawa. Nikushukuru sana mzee wa Miwa.
Watabaki unapoteza. Asante sana, asante sana.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana.
Miwa mitamu sana.
Kwetu tuliteleza tu kidogo pale, mipango haikuwaka, lakini tunawaahidi tutarudi kwenye nafasi yetu, tutarudi. Waache mbambamba, waache kununua nunua. Tumeona jana mpira umepigwa nje, watu wamekaa kati. Tunawaambia jamani, watu wameweka uwekezaji kwenye mpira humu, uwekezaji wao wamewekeza hela nyingi sana. Kwa hiyo marefa watende haki. Watu wote jana wameshuhudia ubabaishaji uliofanywa Mwanza, watoto wamenyimwa penalti yao, wamepigwa penalti ya wazi pale. Kwa hiyo tunaomba marefa watende haki.
Sawa.
Hey.
Sawa, urejeo wa kikosi cha urejeo wa kiwango cha Pape Ousmane Sakho.
Wote wazuri wachezaji wa Simba wanafahamu mchezo nini mwanangu wewe? Wale kama wachezaji wa Barcelona wale.
Bwana.
Hao. Kuna lingine tena?
Lipo.
Lipi? Kuna lingine?
Lipo.
Waache mbambamba. Na tarehe 2 tukutana nao hapa.
Wiki iliyopita.
Sisi tunashangilia tu wa jamaa hawa. Tarehe 2 tukutane tena. Mimi naondoka bwana. Kuna lingine?
Sema mua ulikuwa mtamu, mua ulikuwa mtamu sana.
Usiondoke Msapogolo.
Kuna nini tena?
Wiki iliyopita ulishaanza kupiga kelele za muda.
Shughuli imeisha hiyo babu. Lipi? Shughuli imeisha. Hakuna jambo hapo.
Huyu Simba wanaliki timu ya familia.
Kazaliwa kwenye Simba. Huyu Simba damu. Uliza mwanangu. Hii ndio Simba ambayo haijarogwa.
Hii ndio Simba.
Hii ndio Simba ambayo haijarogwa.
Ile Azam.
Hii ndio Simba. Azam yashapita, Azam yashapita. Yashapita mtani ajayo. Mbona wenyewe bora ilopigwa leo.
Afu wewe nilikuwa nakutafuta sana ujue.
Nipo nimeona mpira uliopigwa leo.
Hem, niambie kidogo.
Bwana leo bwana mpira limechezwa. Leo limechezwa mpira mua. Leo limechezwa mpira mua humo ndani. Limepigwa bila mua. Sasa najua kesho Utopolo watasema kwa sababu golikipa kaumia, kwa sababu wachezaji wawili wametolewa. Hata wangekuwepo wakaleta mpaka na wajomba zao, wakaleta mpaka na mashangazi. Kupigwa kuko pale pale. Leo tumepiga 5 mua. 5 mua ndo tumepiga.
Mpinzani anasema lakini yeye washtui, sio shida zao, hamjawashusha kileleni.
Nani hao wapinzani? Wanaongea tu goli lao la jana ile linaitwa Rose Muhando kama unajua.
Bwana.
Lile la jana Rose Muhando. Na yule refa wao yule. Yule refa wao yule refa yule dadake na Kayoko. Wasitutishe, jana wametoka bila bila kule Geita. Lile lingine lile la mchongo.
Yaani kwa hiyo tutembee na kauli ya Bernard Morrison kuwa wamefuta goli lao mechi bila bila.
Ndio bila bila, kwani uongo? Bila bila. Mechi imechezwa leo baba, 5 mua. 5 mua jamani, 5 mua.
Sema dakika za mwisho, fimbo na maonyo huongeza maarifa.
Ndio maana
Kwa hiyo yule mwanetu, mtoto wetu yule tumemtia fimbo leo.
Nani wewe?
Mithali 29 mstari wa 15. Fimbo na maonyo huongeza hekima. Tumeelewa? Bali mtoto aliyeachiliwa. Aliachiliwa mwalisha mamaye. Mtoto wetu leo tulikuwa tunamfundisha adabu.
habari ya Azam. Wao unasema
Muone vizuri leo.
Bwana, kuna radha ya miwa hapa. Kuna radha ya miwa hapa.
Muone vizuri leo.
Hii miwa ndio ile iliyoleta miwili.
Yaani ile walivyotufunga Azam.
Wanalia.
Hii ndio Tupa testi ya ligi kuu. Hii ndio ligi kuu sasa. Tunaenda kucheza na tunawaambia Yanga wacheze na marefa, wafanye nini, shauri yao.
Hebu nisomee maneno hapo.
Unaona hapa? Bunda kocha. Huyo mwingine profesa. Nini feria nini? 44 match nini? Achana nayo hiyo. Achana nayo. Sisi tunachosema kwamba tunatangaza kiama. Yoyote atakaye kuja mbele awe amejipanga. Kwa heri.
Tena nakwambiaje? Azam kamponza Mtibwa.
Nikamwambia engineer, ndugu yangu, umesajili hela nyingi. Sawa. Vipi? Penalty Buguruni, faulo Kariakoo. Hii ni aibu hii. Mimi naumia ujue.
Unaumia kwa matokeo ya mtani?
Naumia kwa sababu gani mkubwa amonee mtoto? Alafu kweli unakaa eti unaleta wewe mimi na ameongea rais mstaafu Jakaya. Ushindi huu mnaoshinda, anawaambia wenzake, huyo rais ni Yanga. Anawaambia wenzake ushindi huu mnaoshinda, tena kikao cha Yanga, ushindi huu mnaoshinda hamfiki mbali. Hakuna maneno ambayo ni ya busara kama mzee, na mzee akoseage. Ushindi huu mnaoshinda hamfiki mbali, mtaishia na kweli kesho kutwa hapa ni aibu hapa. Nitakuwa mshahidi hapa. Aibu.
Utakuwepo tarehe 2 kwenye show za mtani.
Tarehe 2 goli 2 nani?
Wewe.
Nani?
Support mtani wako.
Labda hii hadi ziende juu mbingu ije chini.
Lakini sasa uzuri ni kwamba hata mashabiki wa mtani wanakukubali pia kwamba unawakubali sana watani zako.
Mimi?
Ehe, na unaenda kutoa support ya kutosha tarehe 2. Dua zako ni zipi kwa wawakilishi hao wa Tanzania kwenye michuano ya
bora nipate hasara afe nyingi. Yaani kama kuna shehe yoyote anitafute, kama kuna dua yoyote, dua yoyote. Sisi Waarabu bana, mta rangi zetu hizi. Sisi Waarabu bana. Sisi Naam, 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 sadaka inshallah, inshallah, inshallah.
Na wanavaa uzi mwekundu.
Ya Rasuli, waje vizuri hapa na tutawaambia wale wapi, wafikie wapi na room zao. Mimi nitalinda.
Washafika mwenyewe hujui Waarabu wenzetu.
Wapo siku nyingi hapa. Za ndani hizo.
Turudi kwenye NBC. Msimu uliopita Young Africans alikaa kileleni na hakuweza kushuka. Na wameshasema maji na mafuta vimeanza kujitenga. Wamekaa pale. Yeye ni kusema lakini hawashuki.
Yeye alisema tunajua tunakaaje, alisema tunafanya nini na alisema pale walifikaje baada ya kutaka kumtibua Nabi. Wakaongea wenyewe kwamba sisi hapa tulipochukua ikombe sio Nabi. Tulijua tumechukua kombe. Kwa wenyewe washaongea. Sisi kama mwana Simba tunaangalia na leo mtu kala 5. Ndala imeandikwa bao 5-0 au yeye Ndala. Simba she hawaogopei. Naongea tena ndio timu inaofunga bila kula dako la futari.
Sawa, goli 5 bila shaka ni.